Madam President, under your leadership, Tanzania has taken important and meaningful steps. And President Joe Biden and I applaud you.
Thank you.
You have been open to working with the political opposition. We have discussed that. You have lifted the ban on political party public rallies. You worked to improve the freedom of the press.
Yes, moja kati ya habari kubwa sasa hivi hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na ugeni wa makamu wa rais kutokea Marekani. Hapa anamzungumzia mwanamama Kamala Harris ambaye alifika juzi, lakini pia jana ilikuwa ni siku yake ya kwanza kabisa kufika katika ikulu ya Tanzania na kuonana na Mama Samia Suluhu Hassan, sawa eh? Lakini pia mbali na hapo alizungumza vitu vingi ikiwemo kudumisha umoja kati ya Marekani pamoja na Tanzania, which it's a very good thing, na watu wamekipongeza sana hicho kitu kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kumkaribisha Kamala Harris na kuja kutembelea Tanzania. Of course alizungumza mambo mengi, lakini pia makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris alifika kutembelea sehemu tofauti tofauti, na moja kati ya sehemu ambaye alitembelea ni hapa katika mnara huu wa kumbukumbu ya mabomu yaliyolipuka kwenye ubalozi wa Marekani nchini Tanzania na Kenya mwaka 1998. Of course wengi wetu kipindi hicho tulikuwa ni wadogo, wengine hawajazaliwa kabisa. Sa unaambiwa huku akiahidi kwamba Marekani itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kupinga vita ugaidi. Kamala ameweka shahada la maua katika mnara huo ikiwa ni miaka 25 imetimia tangu tukio hilo litokee. Akizungumza jana siku ya March 30 mwaka 2023 na waliokuwa wafanyakazi 8 wa ubalozi wa Marekani walinusurika katika shambulizi la kigaidi lililotokea usiku wa kuamkia Agosti 7 mwaka 1998. Kamala amesema serikali yake itashirikiana na Tanzania katika kupiga vita ugaidi ili ardhi ya Tanzania na Marekani iwe ni sehemu salama kwa wananchi wa nchi zote mbili. Marekani imesimama na Tanzania katika kuomboleza vifo vya Tanzania 11 ambao walikuwa watumishi wa ubalozi wa Marekani na itaendelea kutoa ushirikiano na Tanzania katika kutokomeza ugaidi duniani, alisema hivyo Kamala Harris. Balozi wa Marekani wakati wa shambulizi hilo likifanyika mwaka 1998, Charles Stieff amesema ingawa ilikuwa ni tukio la kuogopesha, alishukuru serikali ya Tanzania chini ya rais wa awamu ya tatu ambaye alikuwa ni hayati Benjamin Mkapa kwa ushirikiano mkubwa aliotoa kukabiliana na tukio hilo. Amesema sababu ya kujenga mnara wa kumbukumbu wa tukio hilo ni pamoja na kuwaenzi wa Tanzania 11 ambao walikufa na wale wote waliojeruhiwa pamoja katika kutunza urafiki uliopo kati ya Tanzania pamoja na Marekani katika nyanja mbalimbali. Na mkurugenzi wa makumbusho ya taifa Noel Lwoga amesema ujio wa Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, umechangiwa na kiasi kikubwa cha juhudi kubwa anayoifanya Rais Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha diplomasia na ushirikiano wa mataifa duniani. So kama ulikuwa hulifahamu hilo, fahamu kwamba mwaka 1998 ubalozi wa Marekani ulilipuliwa hapa hapa Tanzania, na ililipuliwa wakati mmoja na saa moja Tanzania pamoja na Kenya. Of course kilikuwa ni kitu cha kuogopesha kweli kweli. Lakini anyways yalipata kusoviwa na yaliisha, na ushirikiano mzuri kati ya Tanzania pamoja na Marekani bado umekuwa ukiendelea. Lakini pia tunaona makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ameahidi mambo mengi kweli kutokana na ushirikiano huu mzuri kati ya Tanzania pamoja na Marekani. Hebu tuambie hilo tukio ulikuwa unalikumbuka, na kipindi hicho kinatokea, kama ulikuwa unakumbuka ulikuwa na umri gani? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending, and in case you don't know, nimekufahamisha.
Battle is doing is a signal that the friendship between the United States and the United Republic of Tanzania is strong.
Machi 30, 2023, makamu wa rais wa Marekani Bi Kamala Harris anajitokeza hapa kuweka shada la maua Ikiwa ni kumbukumbu ya Watanzania 11 waliopoteza maisha yao kufuatia bomu lililipuka Agasti 7, 1998. Kutoka hapa Makumbusho ya Taifa na nyumba.